Ameona upepo umekata. Kaona bora acheze single again. Amecheza kwake ili kiki ipande zaidi. Sasa usitembelee upepo wa watu wakati wewe mwenyewe huwezi kujiamini. Jiamini kwanza wewe ndio utembelee upepo wa mtu.
Tazama PTV Tanzania, ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja. E bwana, nipo na MENEJA DING'ANO WA KONDE, anazungumziaje kitendo cha mwanamuziki Marioo mzee wa bia tamu ameamua kumfanyia surprise bwana ya Single Again ya mwanamuziki Harmonize. Watu wanasema kwamba labda Marioo anataka kufanya remix ya Single Again ya Harmonize ama ni aje? Bwana meneja, ni aje?
Rudi mwanangu.
Kama kawaida.
Yetu.
Unaonaje surprise ya Marioo kwa Harmonize kwenye hii ngoma ya Single Again?
Ila ukweli ni kwamba hamna remix la Marioo wala Harmonize.
Hakuna remix hapo.
Harmonize ana remix na ile ngoma na mtu wa ndani. Ya, labda kama mtu wa ndani kapenda ile beat so anaweza kaingiza sauti yake, I don't care, lakini sio remix na Harmonize. Harmonize remix yake anapanga mbali sana, sio hapa ndani.
Kwani wewe utamani kumuona Marioo anafanya remix ya Single Again?
Natamani kuona anafanya remix ya Single Again. Lakini kwa uwezo wa ngoma na ngoma jinsi gani ilivyotoboa, tukifanya na Marioo remixer tutakuwa tunaikosea ile ngoma.
Wewe Marioo hana upepo.
Upepo nao, lakini sio wa ile ngoma.
Huoni kwamba Marioo akifanya remix ya Single Again itakuwa poa sana?
Hapana, upepo wao ni ule ule, naogopa. Ukipiga upepo mwingine hapa Single Again akipita Marioo, sidhani kama itakaa sawa kwa sababu tayari kuna ngoma bado inapiga vizuri mpaka sasa hivi ya Harmonize na Marioo. Kwa hiyo ngoma jinsi gani ilivyokuwa kubwa, Harmonize mwenyewe akili zake na maono yake lazima ampate mtu mbali kabisa kufanya remix. Sio kwamba hana uwezo Marioo. Hapana, sema kwenye hii kazi Marioo hawezi kuhusika.
Lakini Marioo ni mkali naye, umeona?
Yeah, of course nakubali na hilo swala. Nimekuambia kwenye hii kazi Marioo hahusiki na ukali wake wote. Yeah.
Nimeona jamaa anacheza kwa furaha kweli kweli.
Yeah, si ngoma mzuri, imemtouch, labda iko single naye. Yeah, na ngoma ni ya mshikaji wake, ana support. Kwangu mimi naona iko sawa, lakini kwa ukubwa wa ngoma, kwa upeo wa ngoma, yaani ngoma imekuwa kubwa kuliko hata Harmonize. Unafahamu swala hilo?
We.
Yeah, kwa hiyo hatuwezi kumweka Marioo.
Kwa hiyo ngoma ni kubwa kuliko Harmonize.
Japo kama Marioo, yeah, ngoma ni kubwa mno kuliko hata Harmonize. Harmonize hajawahi kupiga ngoma kali kama ile pale ikafika mbali ndugu. Kwa hiyo safari ndo nyota yake imepitia pale.
Harmonize.
Yeah, kwa hiyo hatuwezi kupiga ngoma na Marioo. Ni msanii mzuri, sio mbaya, lakini kwa upepo wa sasa hivi wa ile ngoma, hata ukifanya kazi na mtu yeyote kwa hapa ndani, bado ngoma inaonekana kubwa zaidi. Hii ngoma lazima tupige remix na mtu wa mbali sana. Ili aweze Marekani, Nigeria, Asia mbele huko, ili ngoma iweze kusogea mbali zaidi ya pale ilipofika.
Marekani, Nigeria ama
Kwa hiyo sasa tukifanya kazi na Marioo, maana yake ukubwa wa ngoma tunaishusha.
we.
Yeah, japo kama Marioo ni msanii mkubwa, lakini ukubwa wa Marioo na ukubwa wa Harmonize, ile ngoma kubwa kuliko hata watu wawili. Yeah.
Wewe Harmonize kama kabeba mzigo mzito.
Of course, na hiyo ndo mpaka sasa hivi anaumiza kichwa. Yeah, anatakiwa afanye kitu kikubwa zaidi ya hicho alichokifanya. Hii ngoma ni kubwa mno.
Sawa.
Mweke Marioo, mweke Harmonize, ngoma bado kubwa.
Okay.
Kama ile nyimbo ya Kiss Daniel, Buga. Ile ngoma kubwa mpaka sasa hivi. Na ndio maana Kiss Daniel kila ngoma anayetoa haiwezi kupindua ile pale. Bado ni Buga.
Buga.
Ngoma kubwa mno kuliko hata uwezo wa Nigeria, hata uwezo wa mwenyewe Kiss Daniel.
Sawa. Sawa. Nimeona Harmonize kanyamaza. Unadhani kwa nini Harmonize hajampongeza Marioo baada ya kucheza hii ngoma? Harmonize kamchunia Marioo ama ni aje?
Huko Harmonize kashavuka. Mambo ya kupostiana, mambo ya kumfanya hivi, mambo ya kumfanya hivi, hayo mambo ushavuka. Ukishakuwa mkubwa, mtu ukishaona kazi yako imeisha hiyo.
Harmonize anashindwa hata kumpongeza Marioo?
Kwani mangapi amepongezana, mangapi amefanya collab, sasa unashangaa nini kwenye ngoma kama hii hapa? Yeye mwenyewe sasa hivi ndo amepost.
Harmonize ni wa kumchunia Marioo?
Nimekuambia labda tembo kalala. Hali ya hewa hii. Kachili. Akiamka ataona alichokifanya.
Lakini Marioo atanyong'onyea.
Anyong'onyee vipi? Ndio ajue kabisa yeye ni mtu mdogo.
Eh?
Sasa tembo atakuwaje? Wafike tembo anaanza ukifanya kitu akakusifia hapo hapo. Anakiangalia kwanza kina ukubwa gani. Ile ngoma ndugu yangu amechallenge watu kibao wa Marekani huko, Asia huko, wapi huko. Who is Marioo?
Kwa Marioo ni mdogo tu.
Sana. Kwa anatakiwa atulie. Tembo akiamka ataona.
Sawa.
Ataendelea kulike na anaweza ka comment vile vile.
Sawa. Kuna wengine ambao wanasema kwamba Marioo ameona upepo umeisha kwake, yani nguvu kwake imepungua, akaona na yeye ili aonekane ni vyema acheze Single Again ya Harmonize. Hii imekaaje?
Yeah, inategemea kwa sababu upepo sasa hivi umechange. Yeah, Marioo kidogo upepo kidogo umechange hapa katikati.
Kwa hiyo Marioo upepo umekata.
Kwa hiyo sio upepo wa mziki, ila unajua mziki una upepo wake. Sawa. Marioo ni msanii mkubwa. Katoa albamu juzi kati hapa. Sawa. Lakini ile ngoma kuifanyia kazi kama vile, basi ana boost vitu vyake vyote vya nyuma.
We.
Yeah.
Kwa hiyo Marioo ana boost vitu vyake hapo.
Yeah, of course, ndio maana amecheza ile ngoma, kwani ngoma imetoka leo?
Bia tamu.
Ngoma imetoka mwezi ngapi? Usi mwezi unaisha.
Alafu jamaa alikuwa hajawahi kumsupport Harmonize kwenye hii ngoma Single Again.
Na ndio maana nimekuambia hii ngoma imetoka muda gani?
Ndio leo Marioo ameamua kuicheza hiyo.
Ndio hiyo anatafuta upepo.
Kwa hiyo Marioo naye alimchunia Harmonize.
Kiki hamna. Sasa unafikiri bila ile ngoma kiki unatoa mjini?
Kwa sasa hivi mji umepoa.
Yes sana. Habari ya mjini Single Again. Bila kuizungumzia Single Again huwezi kwenda mjini.
Wewe, habari ya mjini?
Bila kumzungumzia Tembo huwezi kwenda mjini.
Ngoja kwanza, habari ya mjini?
Bila Single Again. Na ndo habari ya mjini.
Kwa hiyo habari ya mjini ni Single Again.
Tembo kalala, Marioo kapeleka hewani.
Hamna cha mambino wala nini.
Akiamka bana, yabu achana huyo pua bana. Huyo madomo achana nayo. Abadilishe pampers kwa mwanawe apite hivi.
Labda unadhani kwa nini Diamond kanyamaza? Diamond hajampa pongezi Harmonize.
Atoe mara ngapi? Yes, maskatoa pongezi. Lomi. Baba Levo.
Kwa hiyo Diamond kamchunia Harmonize.
Sasa ndio watu wake hawa anawatumia.
Okay. Sawa sawa.
Akina Heshimama, Heshibaba huyo hujamuuliza. Ndio anawatumia. Diamond hawezi kujibu yeye kama yeye.
Sawa sawa.
Yeye amekubali Harmonize ni msanii mkubwa mzuri, anajua kuimba. Imeisha kwetu.
Sasa vipi? Tutarajie kumuona Harmonize anamfuata tena Marioo wafanye collab ama ndo iliishia ile ile?
Nimekuambia hamna collab tena kati ya Harmonize na Marioo.
Hiyo imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Hakuna collab tena.
Tumeshampa kiki inatosha.
We. Kwa hiyo Marioo hatatembelea tena upepo wa Harmonize.
Milioni 100.
Milioni 100.
Sasa hapo ndo kwenye shida. Kwenye 100 hapo.
Okay.
Maana kila mmoja anapenda ubaridi tu. Anapenda hali ya hewa kutuliko. So kila mmoja apende kukaa huko juu. Unapandaje? Ndio shida iko hapo.
Kwa hiyo Marioo anaona kabisa kwamba akishakuwa karibu na Harmonize atatoboa.
Sio atatoboa. Muziki wake utasikilizwa na watu wengi. Kwani unaona naogopa? Mpaka sasa hivi naogopa inafanya nini? Si nafanya mzuka tu.
Oh, naogopa.
Nenda kwa Mange Kimambi kwa account yake leo ameamka tu asubuhi ameanza na naogopa ya Harmonize pamoja na Marioo. Ndio yule ngoma kali.
Okay.
Yeah, ingia tu. Wewe fancy yote aingie kwenye account ya Mange Kimambi. Cha kwanza alichokifanya leo, Angela, Kioo na Harmonize. Naogopa Marioo na Harmonize. Zote hizo ngoma kazipost leo. Ingia tu kuna account yake.
Mange Kimambi.
Mange Kimambi, dada wa dunia.
Kwa hiyo Mange Kimambi naye ameona upepo wa muziki upo kwa Harmonize.
Sio pepo, msanii mkubwa. Mange Kimambi dudu la dunia. Mange Kimambi anapenda muziki mzuri. Muziki mzuri kwa Harmonize. Ana support akiona muziki mzuri kwa Diamond ana support, akiona muziki mzuri kwa Yao Alikiba ana support. Ndo dada alivyo. Hana mbambamba yule.
Sawa.
Ila ameona muziki sasa hivi upo kwa Makonde, Single Again, kakubali.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hata Marioo ameona muziki upo kwa Harmonize.
Na mara kakubali naye kacheza Single Again nyumbani kwake.
Okay.
Baada hajacheza beach. Amecheza kwake ili kiki ipande zaidi. Yeah.
Na ukiangalia Marioo hajawahi kupata comment zaidi ya 1000 kwenye post yake, lakini Marioo baada ya kucheza ngoma Single Again ya Harmonize, nimeona pale Marioo ana comment zaidi ya 1000. Watu wamefunguka pale yao ya moyoni.
Yeah, ndo mwenye jiji lake Harmonize. Mwenye muziki Harmonize, mwenye jiji Harmonize, mwenye soko Harmonize, mwenye upepo Harmonize. Na ndo maana Marioo akaona basi sijapata comment hata 500. Subiri niingie kwa mjomba Mchumari, kaweka ngoma, kaenda mjini. Yeah, kesho atake toa ngoma inaenda.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Meneja Dingano wa Konde, unapokuwa unaona wasanii wanasapotiana hivi kupostiana mtandaoni, msanii anacheza ngoma ya msanii mwenzake, unapata picha gani kwa wanamuziki?
Ndio kamuuliza H Baba, kwa nini bosi wako asupport ngoma za vijana? Nimemuuliza Meja Dingano, amesema shout out sana. Anapenda bosi wake anavyo support kazi za vijana, anapenda Makonde anavyo support kazi za nani? Za wasanii wadogo. Na anapenda wasanii wote wana support kazi za Harmonize, ndio? Yeah, kwa hiyo nataka sasa ukamuulize huyo chawa wako Baba Levo. Muulize Dingano, anasema bosi wako mbaki domo au kuna mistari studio?
Sawa. Hebu nidokezee bwana, hii ngoma ya Single Again, labda Harmonize anakuja na remix na msanii gani wa nje Marekani huko Uganda wapi?
Nimeshakwambia Marekani. Nani mwenyewe anamjua?
Okay.
Sisi tutamsikia kwenye mabomba na kwenye TV na kwenye media kama hivi.
Sawa sawa.
Kuna vitu vingi utakiwa kuzungumza.
Neno moja kwa Marioo na Harmonize.
Marioo anatakiwa afanye kazi, apambane. Marioo anatakiwa asiogope chochote. Ujinga wake wa kumuogopa Diamond baada ya kumwambia nilikuja kumsaini akakaa kimya, ndio upuuzi huu, upepo umekata. Sasa usitembelee upepo wa watu wakati wewe mwenyewe huwezi kujiamini. Jiamini kwanza wewe ndio utembelee upepo wa mtu. Ukishajiamini, upepo wote ukitembelea unatoboa.
Wewe dogo.
Wewe Marioo kaza buti. Acha kuogopa watu. Mziki hauna yeyote, mziki ni wa Mungu, dunia ni ya Mungu. Pambana wewe kama wewe, ukimwona mtu anakuzonga zonga mjibu tu, ndio mziki unavyotaka.
Tonight.
Kuwa happy, jiamini. Au sababu jistiki. Jiaminishe kwamba ni nani. Au sababu wewe ni Marioo, msanii mkubwa, tumekupokea. Why Diamond anaongea unakaa kimya? Ndio kakupoteza upepo katikati hapo. Single Again hii ndio kidogo. Kwa hiyo endelea kucheza sana hiyo ngoma. Kila siku lingine ukiambiwa kitu ongea. Mwijaku alishamwambia wewe. Ukiambiwa kitu kausha. Sasa unaona vitu vinavyomtokea mwisho wa siku mwezi mzima ngoma Single Again anaisikia. Mbona hajacheza? Hapo upepo umekata. Kaona bora acheze Single Again. Kwa hiyo akiambiwa huyu Marioo naye atakuwa atulie. Mwijaku kamchana, Baba Levo kamchana, fanya kazi. Subutu kama anavyosubutu Harmonize. Usiogope kitu chochote mbele. Kama kuna giza wewe tanguliza mwanga. Full stop. Kuna giza yeye anapita huko.
Kuna mwanga yanapita huko. Utatoboa. Yaani kwenye kiza unapita kwenye mwanga, kwenye mwanga unapita kwenye kiza, utatoboa muziki huo? Huu muziki unajifanya wa mtu mmoja tu mjini hapa, bila kuruka naye huwezi kutoboa.
Uweze kutoboa.
Ndio maana Harmonize katoboa. Yeah.
Bwana, pamoja sana meneja.
Shout out sana.
Bwana, jambo kubwa ni mwanamuziki Marioo, mzee wa bia tamu, kijana ambaye anakuja kwa kasi kweli kweli. Wengi mnamfahamu mwanamuziki Marioo, ni mmoja wa wasanii ambao walifanya collab na mwanamuziki Harmonize kwenye ile ngoma ya Naogopa. Wengi mliona Marioo ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kweli kweli kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania, na leo Marioo ameamua kujisurprise bwana na ngoma ya Single Again ya Harmonize. Marioo anasema kwamba yuko single na comment zimekuwa nyingi sana pale chini kwenye page ya Instagram ya Marioo. Marioo baada ya kucheza hii ngoma Single Again ya Harmonize, mambo ni mazuri kweli kweli sana. Kwa hiyo mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa ya kudrop hapo, dondosha comment hapo chini, umeonaje Marioo kucheza nyimbo ya Single Again ya mwanamuziki Harmonize? Wengine wanasema kwamba Marioo ameona upepo umekata, akaona apitie upepo huu wa Single Again ya Harmonize. Kwa hiyo mtazamaji, una lipi la kuzungumza? Comment hapo chini ni muhimu sana, na hii ni PTV Tanzania.
Tazama PTV Tanzania, ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.